Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana niliweza kukuletea video ambayo HARMONIZE aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hizo video bwana zilikuwa zinaonesha HARMONIZE kaweza kununua pete ambapo ile pete ni ina madini ya Blue Diamond, na ile pete alinunua pesa ndefu sana. Alinunua pesa ndefu sana, mamilioni kadhaa ya Kitanzania, na alinunua huko Turkey, lakini hiyo pete alimnunulia KAJALA Masanja, si ya kwake bali alimnunulia KAJALA Masanja, na anasema kwamba bwana, mimi siongei mengi sana, ila Blue Diamond Ring itaongea. Unaona bwana, Blue Diamond Ring itaongea. So kiukweli HARMONIZE inavyoonekana ni kwamba amependa kweli kweli, na kwa KAJALA Masanja kama ambavyo watu wanasema hana say. Sasa kuna jumbe hapa mbalimbali ambazo alikuwa anaziandika HARMONIZE kipindi ambapo alikuwa anaposti hizo pete kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii hapa akaja akaweka kwanza location ya hawa jamaa wanauza hivi vito vya thamani, ambapo hapa location yake ya kwanza ni New York Marekani, lakini vile vile Dubai and Istanbul Turkey, ni Blue Diamond Ring. Akaja akasema kwamba anasema kwamba wherever you are in the world and you are ready to start a new life, make your way to Blue Diamond Ring. Thank you for having me. Lakini vile vile hapa akaja akasema kwamba wanapatikana New York, okay, anaendelea tu kuwaelezea hawa jamaa, lakini vile vile akaja akasema yo, it's my first big day ever, I will make it big. Ya kwamba it's my first big day ever, I will make it biggest inshallah. Having her in my life, it's something weird I can't explain. Blue Diamond will say more. Alafu akaweka emoji ya kucheka na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bwana kuwa na KAJALA katika maisha yake maneno pekee hayawezi akatosha kuelezea, lakini anasema hii Blue Diamond Ring basi itaelezea. Itaelezea ni kiasi gani ambavyo HARMONIZE amempenda KAJALA Masanja. Itaelezea hii Blue Diamond Ring. Sasa nadhani tuangalie hapo video alafu tuje tuone watu wanasema nini.
Tumetuma kalaki tuna bado nauliza chenji.
KAJALA wane ni tu tena zote ni renji. Mwenzetu umetuma kalaki tu na bado nauliza chenji.
It's a blue diamond worldwide.
Kipindi unakaza na kumkaribia mwenzako anashinda na kumgharamia. Pendacho binti maoni tunanunua ili ikifika mida ya miti asije akasum.
Yes, Mr. Konde Boy. Every time I with you. I will with you.
It's so nice for my baby.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona HARMONIZE hapo alivyohesabu keshi za kutosha, ambapo huyu jamaa bwana alikuwa hapa huyu boss wa hii huyu boss wa uuzaji wa hivi vito alikuwa anatabasamu tu anapokea hapo mapene kama yote kutoka kwa HARMONIZE Konde Boy Mjusi. Kwa HARMONIZE kiukweli amejitoa sana kwa KAJALA. HARMONIZE amejitoa sana kwa KAJALA, na hili penzi lao litafika mbali kwa sababu kila siku mwamba hachoki kumsurprise mpenzi wake. Yaani kila siku mwamba hachoki kumsurprise mpenzi wake. Na wanawake wa sasa hivi kama ambavyo HARMONIZE anasema kupitia akaunti yake Instagram, HARMONIZE anasema kwamba wacha niwasomee hapa ujumbe ambao HARMONIZE aliweza kuandika. HARMONIZE anasema kwamba oya wahuni, tutafuteni hela, watoto wa kike tuwaache watuzalie tu kwa uchungu. Anasema hivyo, unapata wapi ujasiri wa kumwambia mtoto wa kike afanye kazi, ajitume?
Akipata kujituma naye huko kazini, ndugu yangu itakula kwako. Ajitume nini sasa? Au unaona unajituma kwa ajili ya nani sasa? Anasema tafuta hela, ukishakuwa nazo ndo utajua msamaha unaombwaje. Anasema hizo SMS zako unazomjazia WhatsApp unazidi kumuumiza tu na kumkumbusha machungu mtoto wa watu. Mfanya sahau babu. Anasema kwamba take her to another world. Anasema kwamba waliomdharau wamheshimu, ndo wanaume huo. Basi kama anawaona wapenda mtelezo wanavyojisonya. Oya, let's go. Wahuni hit the link. Unaona bwana. So Harmonize anasema ukishakuwa nazo pesa hapo ndo utajua msamaha unaombwaje. Ukishakuwa nazo pesa hapo ndo utajua msamaha unaombwaje. Lakini vile vile mtoto wa kiume basi inabidi muache mwanamke kazi yake iwe ni kuzaa tu kwa uchungu, lakini mambo ya kutafuta pesa shilingi basi ziwe mikononi mwako. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye sasa hivi watu wanasema anadharau alikotoka, kuanza kuweka ugumu wa kurudisha au kutongoza wahuni kuwatongoza madem zao, au wahuni kuwarudisha madem zao, kwa sababu unakuta shilingi kwao ni ngumu. Kwa hiyo unakuta Harmonize huyu bwana amewekea ugumu kwamba bwana, sasa hivi kumpata mwanamke au kumrudisha mwanamke basi lazima utumie shilingi kwa kasi. Na KAJALA hapa akaja akacomment kwa kusema kwamba umeanza kiburi. Harmonize naona umeanza kiburi. Unaona bwana kwamba sasa mimi baada ya kukusamee naona sasa hivi sasa umeanza kutangazia watu, umeanza kutangazia umma kwamba bwana mimi labda nilikusamee kwa sababu ya pesa, au mimi nilikusamee kwa sababu wewe una pesa nyingi, au kwa vile ulinipa hizo magari zako. Ndo unaanza kuambia watu kwamba eti ukishakuwa na pesa ndo utajua msamaha unaombwaje. Harmonize acha kiburi. Huyo ni KAJALA Masanja. Lakini Harmonize akaja akamjibu KAJALA kwa kumwambia kwamba goma jipya lini meneja? Anasema hii tayari KAJALA Masanja bosi wangu, au ndo Chinga Time na mwarubamu wake nini? Unaona bwana. Kwa hiyo Harmonize na KAJALA Masanja sasa hivi penzi lao ni moto moto kweli kweli. Penzi lao ni la kasi ya hatari, kasi ya 4G. Au sio? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.